Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu kupitia jina la Bwana. Leo nimekuja na mada inayosema kwamba ama ninatoa ushauri na unabii wa mbele kabisa. Ni ushauri ama ni unabii wa mbele au jicho langu la mbele kabisa limezoom na kuona yajayo au yanaweza yakaja, yani sio yanaweza, yatakuja kutokea haya miaka mingi au michache ijayo. Na mada yangu nasema hivi, ushauri ama unabii wa sifa kwa mnaoolewa au mnaooana ama mnaotegemea kuoana kuanzia miaka hii, yani kuanzia hivi ninavyoongea kwenda mbele, sema kuanzia hivi 22, 2022 kwenda huko mbele, ambayo unategemea kuolewa, kuoa, basi huu ni unabii wangu, utanikumbuka, jiandae kwa hayo. Utasema anajidai, anajiona, anaongea kama nani, anataka watu tusizae, tusiolewe au tusizae kama yeye, ila utanikumbuka. Nitangulia kusema kwamba mimi, kama unaweza ukawa ni mara ya kwanza kusikiliza maelezo yangu ama mafundisho yangu, mimi ni mtu ambaye nimeamua kuishi na Bwana maisha yangu yote. Ni mtu ambaye nimetaka niishi hivi hivi. Utasoma mwenyewe kwenye Mathayo 19 na utaanzia mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. Na hapo ndo utaona kwamba wapo matoashi. Toashi ni mtu ambaye ameamua kuishi bila mke ama bila mme. Utasoma hapo kwamba wako matoashi waliozaliwa na hali hiyo, yaani mtu amezaliwa tu hahitaji kuolewa, yaani mwili wake haunaga hisia. Wako matoashi waliofanywa na watu, pengine ametengeneza mazingira, tengenezwa na mazingira baada ya kuzaliwa, amekulia kwenye familia ambayo pengine wazazi wanagombana sana, au kuna mambo mengi ambayo ameona kwa wanandoa au kwa walioolewa na kuoana, akasema mimi sihitaji kuolewa au kuoa. Lakini pia wako waliojifanya au wanaotaka kujifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Basi mimi sifa zote za kuolewa nilikuwa nazo. Kama ni sifa zote za kuolewa, sifa zote za binti anatakiwa kuolewa, anatakiwa aweje, ninazo na nilikuwa nazo. Na kusema mwili wangu haukuwaga na hisia au mwili wangu ulizaliwa umekufa tu hivi hivi, hapana. Nilikuwa ni mtu ambaye nimesumbua sana na tamaa ya zinaa, mawazo mabaya, hisia chafu, alimaarufu shoti. Na punyeto pia nimejaribu kwamba labda nitapata tulizo la mwili wangu, lakini bado tamaa ndivyo ilivyozidi kuongezeka na kutamani nipate staili nyingi nyingi za punyeto kwamba labda nitatosheleza mwili wangu, lakini bado sikuweza kutosheleza. Na zaidi nilikuwa natamani labda niwe na mahusiano, lakini wakati ambao nilikuwa sijaingia kwenye mahusiano, Mungu akawa amenidaka na kunipa wokovu wa kweli. Basi nirudi kwenye mada yangu kwamba unabii wangu kwa mnaotegemea kuolewa ama kuoana kwa wakati huu, yani kuanzia sasa hivi ninavyoongea leo tarehe 22, niseme tarehe 23, tarehe 22 ikiwa saa 5, saa 8 usiku kuelekea saa 9, ninaongea 2023, ninaongea nikijua nitakumbukwa, utanikumbuka. Ni mtu ambaye sitegemea, usijui na maisha yangu yako mikononi mwa Mungu. Sijui naweza nikaendelea kuishi au nisiendelee kuishi, sawa na Mungu atakavyotaka, kwa sababu mtu unashika wokovu wa kweli, lolote linaweza katokea muda wote, lakini kikubwa Paulo anasema nikiishi mimi, kuishi kwangu ni kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Na kimbizia maandiko hayo. Basi nisiende mbali sana, nirudi kwenye mada yangu kwamba ni unabii ama ni ushauri kwa wote mnaotegemea kuoana, kwa wote mnaotegemea kuolewa, kwa wote mnaotegemea kuzaa kuanzia sasa hivi, hata kama umeshaolewa au ni mjamzito au una mtoto mchanga au una watoto wadogo, basi uko mbele, tegemea yafuatayo. Kwanza kabisa nitangulia kusema kwamba kwa sasa sio ajabu kuona watu wanagombana, yani kuviziana, kuumizana, visasi visivyokuwa na maana. Ni kawaida kwa sasa. Watu wamekuwa na roho za ukatili, yani wamekuwa roho za kinyama, yani mtu anakuwa na roho kama mnyama, anaweza kufanya kitu chochote kwa mtu mwenzake. Basi ukiangalia hayo unajiuliza tunaenda wapi? Ukirudi nyuma kwa ndugu zetu Ukirudi nyuma kwa wazazi wetu wa zamani, waliishi bila kuvaa nguo kama hizi. Walikuwa wanavaa tu vinguo vya kufunika hapa, pengine kifuani, hapa sehemu za siri ama sehemu za aibu, na yaani kujifunika funika tu vyovyote tu hivyo hivyo, lakini walikuwa wakiwa wanapokuja kuoana au kuolewa, walikuwa wanaoana mabinti wakiwa mabikira na vijana wakiwa maseja. Lakini kwa sasa kwenye ulimwengu wa utandawazi, na wakati huo walikuwa hawajui Biblia, walikuwa hawajui Biblia, hawamjui Mungu. Kumbe unakuja kuona kwamba mambo yanakuja kama utandawazi, ni kama maendeleo, ni kama hayo ndio yanazidi kuharibu na kupotosha ulimwengu na kupotosha watu. Basi unaweza ukajiuliza kwamba ni kwa nini zamani wakati mtandao haipo, ni kama dini hazipo, lakini watu walikuwa na utu, walikuwa na ubinadamu. Dini hazikuwepo, lakini walikuwa na utu, walikuwa na ubinadamu. Ukikutana na mtu njiani na shida, uanze kuuliza unasali dini gani, wewe unasali kwa mchungaji gani? Ni kumsaidia, amezimia, ni kutafuta msaada, kumnyosha maji, kujua nini kimemsibu, amegongwa na nyoka au amefanya kuna nini, amepata ajali, wamemgonga, amemwacha hapa, kuna nini? Sio kama sasa ambavyo mtu akipata lolote, kitokea lolote, mtu akija anamsaidia mpaka ajue ni wa wapi, ni kabila gani, anasali kanisa gani, ni dini gani. Zamani haikuwepo hivyo. Basi ukiona sasa hivi iko hivi, jiulize basi, weka miaka 20 30 mbele, ujiulize itakuwaje. Miaka 30, miaka 15, 20, 10 na ngapi iliyopita hapo nyuma, binti ilikuwa akiolewa, mashangazi. Mimi nilijua ni huko kwetu tu, lakini hata kumbe huku Mbeya nako ilikuwepo, ila kwa sasa watu wamechoka. Lakini binti ilikuwa akiolewa, ile siku ambayo ameozeshwa, anasindikizwa na mashangazi. Ile siku ya kumsend off anasindikizwa na mashangazi. Wakati anapomsindikiza mashangazi, wakifika kule, wakina shangazi ndo anaandaa chumba anakwenda kufikia binti, ndo anatandika na mashuka meupe. Lengo la kutandika mashuka meupe ni ili waone kama binti huyo alikuwa pengine alikuwa amesha zinizini, au yani ni binti mwenye ubinti wake, ni binti ambaye ni bikira, au ni binti mwanamke, au ni binti ambaye ni binti jina tu ameolewa. Yani mashangazi ndo wanafanya hiyo kazi kwa zamani, ili kuangalia mtoto wetu amejitunza au imekuwaje. Lakini kwa sasa hiyo kitu haipo. Yani wamejaribu, wameendelea, baadaye wakakuta wanazidi kudhalilika wao wenyewe, wanazidi kudhalilika wao wenyewe, kwa sababu nadhani inasemekana kwamba kama ni binti pengine ndo anakutana na mtu mwingine au ndo anakutana na mwanaume kwa mara ya kwanza, inasemekana kuna vitu vitatokea pale, sijui kuna damu, sijui kuna nini, sawa, hivyo hivyo sijui. Lakini ambacho najiuliza ni kwamba ni kwa nini sasa hivi hiyo kitu haipo tena? Ni kwa nini hiyo haipo? Ni kwa sababu hata ndugu wenyewe wamefika mahali wamechoka, wakina shangaza wamechoka, sababu nakuta wanaenda huku wanakuta hamna kitu, wanaenda huku wanaibika wenyewe. Na sijajua, lakini wahi kusikia taarifa hizo nyumbani kwamba ulikuwepo wakati binti akiozeshwa wanamsindikiza kina shangazi, wakifika kule wakikuta alikuwa pengine hajawahi kuzini, wakina shangazi wanapewa zawadi nyingi, kama ni mashuka mengi, vitenge, yani zawadi nyingine nyingi ambazo ziko nje na mahali, yani ziko nje na posa. Basi kama amezini au kama amekuta tayari ameshaharibikiwa au ameshaharibu, wanampa zawadi za aibu, akimpa vitenge na vitoboa toboa katikati, kama ni mashuka na toboa toboa, yani kama ni kitenge kitoboa wanakikunja vizuri kama ni kipya. Yaani kama vile ambavyo mmempa mtoto amemoa binti akijua ni mpya au akijua ni binti kumbe sio binti, basi wanakifunga hivyo hivyo kitenge kama kipya au shuka, lakini ndani anaitoboa vibaya vibaya kiwango ambacho wao wanakupa ila huwezi kuja kutumia. Basi ndio kitu ambacho walikuwa wanafanya. Lakini imefika mara wamechoka. Basi jiulize, hivyo ni wakati huu. Jiulize huko mbele tunakokwenda itakuwaje? Itakuwaje? Weka miaka hiyo, ni miaka 10 ninavyokuambia hivyo, ilikuwa ni miaka 10 iliyopita. Kwa sababu tulikuwa tunasimuliwa mashuleni, tunasimuliana. Dada jana ameolewa, dada yako ameolewa, kashangaza ameenda naye, amekuta ni bikira. Sasa si story za watoto na watoto wenyewe umalaya kwamba tunatusumbua. Dada yako, kwani akiwa bikira inakuwaje? Ah, wamemuoa dadangu, wamekuta ni bikira, inakuwaje? Si sasa ni miaka 10, miaka 10, 6, 7 nyuma. Tunasimulia tukiwa shuleni, mtu anakusimulia shangazi yangu amekuja na furaha, anasema nimelea. Amemshukuru mama akisema mama, shangazi amemshukuru mama eti mama umemlea dada vizuri. Sema Ni nini? Ya? Basi ukiangalia sasa hivi hiyo kitu haipo. Imefika mahali kama ni wakina shangazi, kama ni wakina mama, kama ni watu wazima wamechoka kabisa. Zamani ilikuwa mwanamke au mama mzazi akisikia tetesi za mtoto wake kwamba amezini, kuna njia za kumkagua kujua kama kweli amezini au la. Lakini kwa sasa mzazi hata akisikia yani najua tu atakuwa anajisumbua kwa sababu anajua kwa kizazi kilivyo kuishi na mtoto, kumlea mtoto mpaka asiwe na mahusiano, asiwe na wanaume na vijana, anajua ni vigumu. Kwa sababu gani? Dunia imechafuka. Basi jiulize, hiyo ni kwa sasa. Huyo mtoto ambaye utamzaa sasa hivi, mimi mwenyewe nimesema hivi kwamba kwa sababu ya mambo yalivyo, hali ya mambo yalivyo, huyo mtoto ambaye atakuja kumzaa atakuja kunichinja mimi mwenyewe, atakuja kunikata mapanga. Atakapokuta amefungua ofisi, pengine amesoma shule, amemaliza shule, hajapata ajira. Amesoma shule kwa nguvu, kwa bidii, amekesha kama hivi saa 9 yuko macho. Bora mimi ni saa 9 hivi na shoot clip hii nikijua kuna watu itawasaidia. Sasa yeye yuko macho, anakesha, ana kitu anatazamia mbele kwamba nisome kwa moyo hivi hivi, nikifika mbele huko nikipata ajira, nikifanya hivi, nitakuja nitaendelea vizuri. Basi amesoma mtoto kwa shida, fimbo zake, adhabu nyingi shuleni, mvua yake, jua lake, yote haya ametazamia kwamba baada ya mateso haya kuna kitu nitakuja kupata mbele. Basi amemaliza mtoto hajapata ajira, au amepata ajira ambayo ni kweli ajira amepata, lakini hakuna kitu kingine chochote ambacho anakiweza nje na ajira. Ndio maana kuta wanawake wengi ndoa zinavunjika sababu yeye amekulia kwenye familia ambayo wana uwezo, kama nguo anafuliwa na binti wa kazi, kila kitu anafanyia binti wa kazi. Imefika mahali amesoma, ameanza kusoma, ameolewa, anafika kwenye ndoa hajui kufua, hajui kusonga ugali, hajui kupika, hajui yani hajui chochote. Basi ugomvi unaanzia hapo na ndoa shida ni nini? Shida ni nini? Yaani ni mfumo mzima, mfumo mzima. Mzazi alimtengeneza mtoto sema mwanangu asome, asije akashinda kusoma. Mwanangu wewe soma tu, chakula tunakuletea mezani, soma tu. Basi mtoto akasoma kana kwamba elimu ni ukombozi, ila baada ya kufika mbele akuta elimu yenyewe bado sio mkombozi. Akifukuzwa kazi hana jibu lolote la maisha yake. Basi masharti yoyote, akifika kazini, mkuu pale kazini au bosi wake au nani yake au mtu wake aliye juu yake akamwambia ili uendelee na kazi lazima utoe rushwa ya ngono. Kama ni mama anamwingilia kijana bila kijana kutaka, au kama ni kijana ni binti kuingilia na watu bila kutaka, lakini kwa sababu afanyeje akikataa pale hana kazi tena. Hayo yote ni mambo ambayo kwa sasa ni kama yapo, najua yapo na ni kweli yapo. Basi huko mbele jiulize, ongeza miaka miwili 10 mbele, jiulize itakuwaje. Basi mimi nikasema hivi, kuliko kumzaa mtu ambaye atakuja kuwa mzigo, hata kama atakuja kusoma au atakuja kufanya kazi, pengine amefungua ni biashara. Kama tu sasa hivi, ukiwa na biashara yoyote unakabiliwa sio na nani, unalipia huku, unalipia ofisi hii, unakuta muda mwingine siku watu wanaingia, unapokea mtu kama mteja, karibu karibu mama karibu, kumbe ni mtu amekuja kuchukua hela. Na ukiangalia ametoka ofisi, unamwambia mtu muda mwingine, mtu wa Mungu, jamani ofisi yangu ndo inaanza, kuna ofisi hii, kuna kule nimelipia kule, nimelipia kule, na huku nalipia, basi naomba tufanye hivi, tubalansiane, uangalie tu ofisi ilivyo, na wewe si mwanadamu, si nini. Sasa huyo mtu hapo ni mwaka huu 2022, basi nikiongeza miaka mingine 10, mwaka 2032, najiuliza watu wenye maduka biashara zao zitakuwaje? Watu waliosoma kazi zao zitakuwaje? Hakuna kazi tena bila rushwa, hakuna kazi tena, yani unyama unazidi kuongezeka kila kukicha. Basi najiuliza mbele itakuwaje kuliko kumzaa mtu ambaye atakuja kuninungunikia na kunilaumu. Nikasema ni bora simzae. Alafu pia kuliko kuja, yani nikataka uhuru wa kutaka kuwa na ukombozi na kuleta badiliko kwenye jamii. Nikasema mimi sitaki, hata kama sitaki kulikuwa na uwezekano wa kusema basi niolewe, nizuie nisizae, ila hata kuolewa sitaki. Ni kwa nini natafuta kuleta ukombozi katika wakati ambao wanawake wanaanza kuolewa tu huku na kule? Basi mimi nikasema hapana, mimi natamani kupitia mimi aonekane kwamba yupo mwanamke, yupo binti, yupo mtu ambaye anaweza kuleta mageuzi, anaweza kuleta badiliko la kweli bila kutegemea mume au bila mke au bila mtu mwingine yeyote, ila yeye tu akaweza. Ninaamini inawezekana. Basi ya kuongea ni mengi, ya kuongea ni mengi. Nilikuwa nimetamani nisiongee sana, ila niseme tu mtakuja kupigwa vibaya, mtakuja kuuawa, kuuliwa vibaya, kuumizwa vibaya na hawa watoto. Kama tu sasa hivi watoto wananungunika na kuwatukana wazazi wao kwamba mimi sikukuomba unizae, basi Jiulize miaka mingine mbele ijayo. Lakini kitu kingine, kwa sasa hivi unakuta watoto wadogo na wanajifunza kuingiliana kinyume na maumbile, kijana kwa kijana, binti kwa binti, kijana kwa kijana, binti kwa binti. Sasa ni tutoto tudogo tudogo kabisa, tudogo, miaka 6, 7, 10, tunajifunza vitu kama hivyo tudogo. Basi jiulize miaka mingapi ijayo huko mbele itakuwaje? Na nikusii mzazi uliye na watoto, kaa na watoto wako kwa umakini, kaa nao muda mwingine, kaa nao wafundishe, kaa nao waelekeze kwamba ni kweli, kwa sababu mimi nimekuja kuona tamaa ni mdudu fulani mbaya ambaye anapandikiza shetani akiwa, yani kwa mtoto akiwa mdogo kabisa. Unakuta mtoto ni mdogo kabisa, kadogo, lakini kakishazaliwa tu kadogo, miaka 6, 10, kama shajua kupaka hivi, kama shajua kenyewe ni kadada, kanavyotembea, kanavyoongea, kanajua huyu ni wa kiume. We, niache. Wewe unakuta kanavyoongea na mtoto wa kike tofauti na kanavyoongea na mtoto wa kiume. Ni kadogo hapo. Sasa unajiuliza kanajua wapi haka? Kanajua wapi? Tutoto tudogo tunatongozana, tudogo, tunazini, tudogo, miaka 6, 7, 10. Maisha yenu yanayoendelea ni mambo ya ajabu sana. Siku uje ufanikiwe, umbane mtoto, umbane kabisa. Umbane kabisa. Utaona, utakuwa shahidi. Utaona kama huko shuleni wanafundishana, kana kuwepo kamoja pengine inatokea kanakuja kanalawitiwa na mtu ambaye yuko juu yake au ni mkubwa kidogo. Baada ya hapo kakitoka anakuja kuanza kuwafundisha wenzake au kingine kanafundishwa tuna shetani from nowhere, kanakuwa kanajua ujinga kama huu. Basi watoto wetu wataponea wapi? Watoto wenu wataponea wapi? Watoto wako wataponea wapi? Watoto wa ndugu zako wataponea wapi? Watoto wataponea wapi? Ikiwa hii ni 2022 yanaendelea hayo, basi chukua miaka 10, rudisha nyuma, angalia kama dunia ilikuwa hivi, kama mabinti waliolewa wakiwa wamezinizini hivi, kama vijana walioa wakiwa wamezinizini, wamekuwa malaya na makahaba, na baadaye wakasema inatosha, tuolewe sasa, tuoe sasa au tuolewe. Kama watu walikuwa wanalawitiwa au walikuwa na ushoga, kama ulikuwa hivi, kama ni wakaka poa na wadada poa kama walivyo kwa sasa, jiulize, uangalie kama kweli walikuwa kama hivi ilivyo. Basi ongeza miaka 10 mbele, ujiulize huko 10 mbele itakuwaje. Basi mimi kwa kuona hayo nikasema mimi sihitaji kuwa hivyo. Mimi nahitaji kupitia mimi niweze kutokeza wokovu na mageuzi ya kweli yasiyotegemea mme, mke au watoto. Kwa uchache nisome kwenye maandiko, nasoma kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 6 na ule mstari wa 8 nasoma. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10. Maana shina la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Maana shina la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu makali na kuwaua ndugu zao ili wapate fedha, na kuwaua watu kwa ajili wapate fedha, na kuuana na kuumizana vibaya na kuzini hovyo kama mbwa wa vilabuni na kuzini hovyo kama wanyama kama nzi ili wapate fedha hiyo. Wakifarakana na Mungu, wamemkosa Mungu na kumkosa Mungu ili wapate fedha. Shina mabaya yote ni watu kuipenda fedha. Mtoto wa simba ni simba. Maranatha. Amen.